Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tume tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na DC pamoja na mke wake. Anakuambia kwamba yeye katika maisha yake, dhamira yake kubwa katika maisha sio kufurahia tu maisha, lakini pia ni kusaidia watu wengine waweze kupata furaha. Kwa namna gani? Ndio maana sometimes huwa anajikuta anashauri watu mambo ya mahusiano, anashauri watu jinsi ya kuishi, kufanya biashara sometimes. Yaani anachokitaka yeye akubadilishe wewe uwe katika system ambayo pia anaiona hii itakupa furaha wewe. Sio yeye tu apate furaha alafu akuache unateseka. Hizo mambo yeye anakwambia hawezi, anataka wewe pia uweze kupata furaha, vitu kama hivyo, mnashare umaskini. Mwijaku bana kupitia kurasa kwa Instagram ameweza kuposti video akiwa yeye pamoja na mke wake. By the way, video yashawahi kuposti kipindi cha nyuma, lakini sio ya hivi. Aliwahi kuposti akiwa Zanzibar katika muonekano huo, mke wake akiwa amevaa hivyo, naye pia katika muonekano huo wakiwa Zanzibar. Lakini picha ameweza kuposti, hii video ameposti akiwa Kunduchi, Dar es Salaam, Tanzania. Wanaenjoy sana. Mwijaku na mke wake wanaishi maisha fulani hivi mazuri, yani ile unaposikia kwamba couple fulani hivi bora, basi Mwijaku naye pia anaweza kaingia. Wanaishi kwa upendo sana na mke wake, wanaishi kwa upendo wa hali ya juu sana, wanapendana hadi sio poa. Kwa wale ambao tujaingia kwenye mahusiano, tunatamani na mimi nikikua nije niwe kama Mwijaku na mke wake, jinsi walivyo, yani kwenye mahusiano yao wanavyoishi nini, kitu kizuri sana kikweli. Kwa hiyo Mwijaku baada ya kupost video, mtu angalia kwanza video alafu tuone alisema nini hapa. Kwa kuangalia video akaja akisema kwamba fakti, dhamira yangu katika maisha sio tu kufurahia maisha, lakini kusaidia wengine kuhusu furaha ya maisha yao. Hiyo ndo dhamira yangu kuu ya maisha. Anasema utu ndio lugha pekee ambayo kiziwi anaisikia, kipofu anaiona, mwenye ukoma anaihisi na bubu anaizungumza. Utu. Yaani ukiwa na utu kwa mtu, ukiwa na ile roho nzuri kwa mtu fulani unamtendea, hata anasema kwamba hata kiziwi anaisikia. Yaani hata kama asikii, unajua mtu anaweza kuwa asikii chochote, lakini ukiwa unafanya matendo mazuri, yani kama anasikia hivyo, akikuwa anatoka anasema kwamba da, nimesikia jamaa anaongea mambo mazuri sana. Huyo ni kiziwi. Kipofu pia anaona, mwenye ukoma anahisi na bubu anayezungumza. Utu. Anasema kama kila mmoja wetu akatenda wema kwa mtu yeyote na kupata asante tatu kwa siku, basi tutakuwa tumekamilisha lengo la utu na kuifanya dunia sehemu nzuri ya kuishi. Kama kila mmoja wetu akatenda wema kwa mtu yeyote na kupata asante tatu kwa siku, basi tunakuwa tumekamilisha lengo la utu na kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Lakini akasema kwamba nyakati hizi kuna watu wengi sana ila binadamu ni wachache. Nyakati hizi kuna watu wengi sana lakini binadamu ni wachache. Watu na binadamu wenye ubinadamu, wenye utu ni wachache sana. Of course ndio hivyo siku hizi mtu anaweza kuwa na shida, unalia kabisa lakini watu wanakupita tu hivi, unaona. Kwa siku hizi watu hawajali kusaidiana, kila mtu apambane na hali yake, unajua ndio zile kauli za hivyo. Basi kwamba Albert Einstein alipata kusema kwamba ninapenda ubinadamu lakini nawachukia wanadamu. Ninapenda ubinadamu lakini nawachukia wanadamu. Kwa hiyo ubinadamu ni nini? Ni ule utu ambao uko ndani ya mwanadamu, ndio ubinadamu. Yaani ule yale matendo ambayo ni mema ya kuonyesha kwamba mimi ni binadamu, kwa mfanyia mtu mazuri, vitu kama vile. Anakwambia yeye anasema kwamba mimi naupenda ubinadamu lakini namchukia mwanadamu. Lakini anasema kwamba Waefeso 2, Waefeso 4 mstari wa pili anasema kwamba muwe wanyenyekevu, wapole, wenye subira, mkivumiliana ninyi kwa ninyi katika upendo. Wenye upendo wamebarikiwa. Jamani, endeleeni kuenjoy siku hii ya Alhamisi TBT. Mambo kama hayo. Huyo ni Mwijaku DC kama DC na makala zake. Kama mwenzenu yupo kwenye majonzi huko, mkompe pole nyie, mnakumbatiana tu huku jamani. Acheni hizo bana.
Basi kwamba mna enjoy sana lakini msiba wa mama nani umeusikia. Okay, kama ndio mnafanya mnajisikia maana ubongo mna mambo ya ajabu sana. Wasi kwamba ulichowafundisha watu Mwijaku ni kuwa maskini ana msimamo mbele ya pesa kwa tajiri. Ulichowafundisha Mwijaku ni kwamba maskini ana msimamo mbele ya pesa kwa tajiri. Wanasema kwamba basi nisaidie mimi, nina shida ya shilingi 10,000 ya kununulia lishe ya mtoto wangu Mwijaku. Nisaidie tu kwa hilo leo, nitakushukuru sana na nitasema asante. Kwa sababu Mwijaku amesema kwamba ukipata kwa siku asante tatu, ukisaidia watu na ukapata asante tatu, basi dunia itakuwa ni sehemu salama ya kuishi. Hasa hapa ameshamwambia Mwijaku na shida na shilingi 10,000, nataka kumnunulia lishe mwanangu, je, utamsaidia? Wanasema kwamba mwe wanyenyekevu. Wanasema kwamba unataka ujinyonge, mbona unahangaika sana Mwijaku? Unasema acha ushamba Mwijaku wewe, usitufundishe maisha, sisi wenyewe tunajua maisha kitambo sana. Unasema kwamba unachafua ukuta na ndara zako wewe Mwijaku mpuzi. Unasema huna lolote wewe. Unasema kwamba huwezi kumwacha kwa sababu yeye ndio anakusaidia maisha wewe mke wako. Bila yeye hautoboi, yani wewe hauna sehemu ya kwenda. Unasema kwamba hunogi, wamejua kukutuliza, hauna umejua kutulizwa sasa hivi. Mwambino amekunyosha, njando inakusumbua tu kichobaki. Wanasema kwamba hunogi, wanasema kwamba unashikashika mademu za watu tu. Huyo ni mke wake jamani, sio demu wa watu, sio demu wa mtu. Huyo ni mke wake Mama Marichui, Mama Marichui mke wa Mwijaku. Wanasema kwamba Diamond amekukomesha sasa hivi. Wanasema kwamba umekuwa Mkristo sasa hivi, eh? Mbona kunaandika makala na una quote Bible? Sio mbaya kwa sababu si yote ni vitabu vya dini. Vyote ni vitabu vya dini, kwa hiyo akichukua akitumia kwa ajili ya kufundishia sio mbaya, sio tatizo, hakuna chochote kibaya hapo. Wanasema kwamba tunakuona ise, tunakuona. Wanasema kwamba jamani Mwijaku, nisaidie basi 2,000 hapo jamani, umesema tukusaidiana, dunia itakuwa sehemu salama, basi nisaidie shilingi 2,000 ya msosi wa leo. Wanasema kwamba ulioa Mwijaku, ulioa mwanamke mdangaji sana, ulioa mwanamke mdangaji mno. Yaani wewe sema tunapenda kuongelea wake za watu, lakini wewe pia mke wako ni hapana kabisa, ni hapana kabisa, hana kitu mke wako naye ndo wale wari. Hayo ni maneno ya mashabiki anamwambia Mwijaku alioa mwanamke ambaye ni mdangaji. Sasa ashamdangia, na unajua ukiambiwa ukisema mdangaji maana yake shehe kudanga somewhere au shehe kumkutana mdangia hata ndugu yako. Sasa hajawahi, alafu unasema kwamba anadanga, inakuwa sio poa jamani. Unamkosea heshima, unakuwa unamkosea heshima mke wa Mwijaku. Wanasema kwamba Mwijaku nakupenda sana, nisaidie shilingi 2,000 ya kula leo, nina hali mbaya sana nyumbani kwangu. Mwijaku saidia watu na kuomba msaada. Wanakuomba msaada. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani, na wewe weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.